Nilivyokupata. Wewe si ndio kibaka wewe?
Dada yangu, kwani shida nini?
Shida nini hujui au? Nakuuliza shida nini hujui?
Oh, mbona kama hivyo mwanangu?
Basi tu na mtoto wa kiume. Bishana basi tupigane.
Nzota,
Ndio huyu, ndio huyu. Kimodo ndio huyu. Dada chafua sura hiyo.
Kwani mlimwambia mdogo wangu pochi? Kwani mlimwambia mdogo wangu pochi? Kwani mdogo wangu pochi? Kwani mlimwambia mdogo wangu pochi? Nini kibaka hii? Wewe kibaka eh? Wewe kibaka. Dada. Dada chukua. Wewe kibaka. Wewe kibaka eh? Nyanyuka wewe bana, nyanyuka wewe. Wewe kibaka eh? Wewe kibaka. Wewe kibaka. Wewe kibaka. Wewe kibaka. Wewe. Wewe. Wewe kama mdogo wangu pochi. Kwa nini mdogo wangu pochi? Wewe kibaka. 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 Wewe kibaka.
Roho inauma, roho inauma, roho inauma, roho inauma.
Nikie movie mwanangu, nikie hata chozi nini, si unajua zile ile sipata kasi, si unajua zile ile, wewe si unaelewa? Nikie hapo wenyewe, si unajua. Eh.
Umeiona?
Wewe niekee yote ile, yani si unajua zile.
Tulieni basi kwanza dada zangu. Mbona kama hivyo sasa? Oa mwanangu, naomba mwanangu nisaidie ile simu mwanangu ile nikuletea.
Simu ipi?
Oa si
Wewe usituletee biashara zisizoeleweka. Unanielewa wewe? Mimi nataka simu yangu, nitakuharibu.
Ngoja sasa kwanza. Sina mwambia ile na ile Samsung ile ambayo nikuletea mwanangu ili ubandue mwanangu, nigie mwanangu niwagee wenyewe simu yao.
Nipe hela nikupe simu. Eh, ani nikupe simu tu hivi. Haiwezekani bila kwa sababu kama basi mrudishie hela yangu na mimi nikupe simu yako. Haiwezekani ukaja tu hivi hivi ukasema oh nipe ile simu akate yangu au nipe. Unaongea maneno matupu na mimi nipe hela basi.
Wewe kama umekupa toa.
Mwanangu mimi ushanibonda sana mwanangu, nisaidie simu mwanangu. Mimi hela yako mimi nitakuletea, nisaidie simu mwanangu.
Sema watu wengine mnapenda lawama. Sikia sasa. Simu nakupa. Lakini baadaye nataka hela yako.
Haina noma mwanangu.
Tukubaliane.
Haina noma mwanangu, haina noma.
Yako.
Sikiliza nikwambie, fanya kazi mwanangu. Unanielewa?
Iangalie kama yako.
Alafu hapa mjini.
Hebu iangalie, ihakikishe, iangalie.
Ndio hii. Fanya kazi hapa mjini. Sio na kazi ya kupokoa pokoa.
Sawa, sasa simu si ushapata?
Alafu mwambie na mama yako naye apunguze kuongea ongea ujinga. Nyo, utakufa.
Wewe kibaka wewe. Yaani wewe umebeba pochi ya mdogo wangu umekuja kuniuzia mimi. Umebeba wewe. Nini na wewe? Endelea na ukibaka wako. Mbona utakufa wewe? Mwanamume ovyo. Ukibaka tu. Tuondoke kimoja mdogo wangu chama tuondoke.
Fanya kazi dogo.
Hawa ndo wanadamu bana, sura imebeba we.
Oh, mwanangu mimi nitasomana mwanangu jioni.
Ngoja nikapost mitikasi yangu kwanza.
Hey, oh, hey. Hivi kosa langu nini mie mpaka mnataka mimi niumie? Au na nyota ya kunguru kwa jiwe mnifukuzie? Nimekwepa moto mmetega shimo ntumbukie. Naziona mbingu na nyota, mwana kupandwa natafutwa na shoka. Basi nipumzisheni, nimechoka kutanga na dunia, nimechoka.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Karibu binti yangu.
Mama, mimi ile kazi ulioniagiza mama nishafanikisha.
Vizuri sana binti yangu. Yuko wapi?
Nishampeleka kule mafichoni.
Je, hao wenzako wako wapi?
Mkuu, sijajua kama dharura zao zimeisha au bado. Tutajua hapo hapo, atakaye kuwepo ndio mwenzetu, na kama wengine watakuwa hawaji, hawahudhurii, utaangalia kitu gani cha kufanya.
Ah, sawa.
Kwa heri.
Sikia sauti yangu Baba, ni wewe wa kunitetea, peke yako kunipa msaada.
Dadangu, habari yako?
Salama. Eleza shida yako.
Samahani, maana nimetoka kule ninakufuatilia nakimbia. Shida yangu ni kwamba nimekutafuta muda mrefu sana. Nina shida moja tu. Cha kwanza nitangulize samahani dada yangu kwa yote yaliyotokea. Ni kwamba mimi sikukusudia, isipokuwa kwamba waliniforce tu. Afu si unajua kwamba mimi pale ni mgeni, afu mimi ndo wa kwanza kwanza kuingia kwenye mambo ya ulinzi. Lakini kilichotokea kwamba niliforsiwa tu na wenzangu. Naomba unisamehe, labda nichukua na nimekukimbilia ili nikwambie ni kwamba nilitokea kukupenda sana. Yaani moyo wangu ulitokea kukupenda sana.
Sasa kaka yangu, wakuforce wakati wewe ndio ulikuwa kihelehele, yaani unajipa kipaumbele mstari wa mbele. Alafu sasa hivi unasema eti walikuforce. Au kichwani hakupo sawa wewe?
Lakini dada yangu nakupenda na ndio maana nikatanguliza samahani.
Sasa kwa taarifa yako, naomba ukome kidogo kidogo mpaka uzoee. Na mimi sio level zako. Mimi siwezi nikatembea na mtu kama wewe. Kwanza jiangalie kwanza utosini mpaka mwisho wa vidole jiangalie. Wewe ni kama una kasoro, unaanzaje kutembea na mimi? Mtoto wa kike. Eh? Unaanzaje kwa mfano? Mwanzo na mwisho kunisimamisha, muangalie kwanza.
Vizuri sana binti yangu, umenifurahisha. Nilitaka mtoto kama huyu. Mbona mko wawili?
Mkuu, ni kweli tupo wawili, ila mwenzetu mmoja ana huzuni kidogo, yupo kwenye majukumu.
Hamna shaka, hakuna kinachoharibika. Radi, fanya kazi.
Sawa mkuu.
Radi, vipi? Nini kinakukuta?
Nini umetuletea hiki?
Mimi tena? Hapana, mbona huyu mtu anaonekana hana kitu chochote cha kutufanya sisi tushindwe kufanikisha kazi yetu?
Sasa ni kwaje? Mbona sielewi?
Lakini sidhani kama huyu ndiye atakuwa sababu. Mkuu, jaribu kuangalia nini tatizo.
Wapi pana furaha nikaishi huko, maana nimechoka hizi karaha.
We kijana, una matatizo gani? Mbona unanipushi barabarani humu?
Mama Sibu, samahani. Shikamoo.
We mtoto, nahisi unanizoea sana. Hii mara ya pili kama nakumbuka au kama unakumbuka. Mara ya kwanza umenitongoza. Leo hii unanipushi mimi. Unataka nini?
Samahani mama yangu, nilipo hapa na changamoto sana, yaani changamoto kubwa.
Changamoto gani zinazokufanya wewe unipame mimi?
Mama yangu, ni historia ndefu sana, inahitaji muda, na naona kama vile nitakuchelewesha huko nakoenda nikianza kukuhadithia hapa. Ila mama yangu, kama inawezekana, naomba unisaidie.
Cha kukusaidia mimi sina. Sasa nisikilize wewe kijana. Nyumbani kwangu unapajua?
Nyumbani ndio napakumbuka.
Kama unapakumbuka, njoo nihadisie hiyo shida yako. Sio shida ya kulinda tena. Hayo mambo ya kulinda nishakutoa kabisa. Sahau kwenye kichwa chako. Labda uje na mambo mengine tofauti na kulinda. Umenielewa?
Basi sawa, ila hata mimi mwenyewe najua sio kwamba labda mambo ya ulinzi na changamoto zingine tofauti kabisa na mambo ya ulinzi.
Sawa, naomba kuwa makini barabarani humu. Unaweza ukagongwa hata na pikipiki bure humu. Sawa?
Basi sawa mama yangu.
Ah, dada yake huyo.
Karibu kakangu.
Safi ndugu yangu.
Karibu.
Asante. Dada wa mimi nimekuja kufuata ule mzigo ule. Maana nataka nini kafungashe. Unajua tena muda huu.
Sawa, sasa subiri kwanza kidogo kakangu. Nichukue simu, kuna mtu aliniambia atanitumia pesa ili niangalie katuma, na kama hajatuma nimpigie simu.
Haina shida.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Sasa kakangu, maana naona mtu wenyewe anampigia simu hapatikani. Kwa hiyo cha kufanya hapa, wewe nenda rudi baadaye. Mimi namwendea huko nyumbani kwake.
Basi sawa dadangu, jitahidi maana na mimi pia ndo nategemea hiyo hela hii nikafunga shida.
Hamna shida, usiwe na wasiwasi kakangu. Ukija utaikuta.
Sawa.
Aya, karibu.
Unajua leo nimekutana na mkuu na alichoniagiza nije nikwambie, unatakiwa uongeze ulinzi wa kutosha uhakikishe yule kijana hatoki.
Kuhusu ulinzi tu, mimi ulinzi uko wa kutosha kabisa, ila tu unashangaa mkuu anakuwa anachelewa.
Vizuri, na unatakiwa ulifanyie kazi kwa sababu mzee Mzou alienda hadi kwa mkuu.
Eh? Mzee Mzou kenda kwa mkuu. Ikawaje?
Navyosikia alipofika pale alimpa vitisho na kudai kwamba anafahamu yule kijana yupo naye na anamuhitaji. Na ndio maana mkuu akaniagiza nije nikwambie ongeze ulinzi wa kutosha.
Umeona? Umeona ubaya? Huu wote ni uzembe wa mkuu.
Kwa sababu kama kijana tushampata tayari, tuchukue nyota ya Mzota. Sasa shida nini? Leo kesho, leo kesho, mpaka nafikia hatua mzee Mzoo aenda kwa mkuu, maana yake hapo kashajua kitu. Hii vita hii ubaya, hii vita ubaya hii, nakwambia. Vita kubwa hii. Oh, haya.
Ladi, ni kweli unachokizungumza, lakini hupaswi kumwingilia mkuu kwenye maamuzi yake, na huwezi kumwamrisha afanye maamuzi yake kwa haraka haraka.
Sikia ubaya. Sawa yeye mkuu. Lakini swala hapa tuangalie masuala ukuu. Tunaangalia faida ya wote. Maana nyota ya Mzota inatusaidia sisi wote na ndio maana sisi tunaipigania. Hapa tuangalie mkuu. Hii kama mkuu analigalia sio fanyaje? Sikia nikwambie, akili kumkichwa. Inawezekana mkuu ana akili yake. Sasa basi, nikiwa mimi sielewelewi, mimi nafanya maamuzi.
Kuwa na subira. Tumwangalie yeye ana mpango gani kwenye hili.
Sawa, haina shida.
Hawa ndo wanadamu, wanadamu usoni wanacheka, moyoni wanakutukana, wanapenda kukuna kutwa unalalama. Hawa ndo wanadamu bana, sura imebeba wema, moyo umebeba rana. Hao ndo nguru mbili wanadamu, kwenye bahari ya damu chombo kimeenda mlama. E Mola niokoe mvuvi na karibia kuzama, kuzama. Hawana jema wenye mioyo ya ukatili, sita wanaweza kuifanya mbili, ili muradi tuwe ukatili. Yako furaha kuivuruga, ukikosa furaha kwa buruda. Mungu Baba ni nengu zote. Hivi kosa langu nini mie mpaka mnataka mimi niumie? Au na nyota ya kunguru kwa jiwe mnifukuzie? Nimekwepa moto mmetega shimo ntumbukie. Naziona mbingu na nyota, mwana kupandwa natafutwa na shoka. Basi nipumzisheni, nimechoka kutanga na dunia, nimechoka nateseka na moyo, minaogopa eti damu yangu ndo kafara tosha, natetemeka mwili